Mwanaume ambaye unapambana siku zote kutaka kufahamu siri za wanawake. Dede sina hiana, lengo langu ni kuhakikisha kwamba wewe unajifunza mengi na unaelimika mengi, lakini pia unapata amani ya ndoa yako. Hii ndo kazi yangu. Ngoja tutoe siri za wanawake. Mwanamke anahitaji nini kutoka kwa mwanaume? Ni swali ambalo kila mmoja anataka jibu lake. Mwanamke anahitaji nini kutoka kwa mwanaume? Kwanza kabisa, mwanamke ni kiumbe ambaye siku zote huwa ameumba kutaka amani. Siku zote anahitaji amani mwanamke. Kwa hiyo moja kabisa, mwanamke anachohitaji kwa mwanaume cha kwanza kabisa ni kutatuliwa matatizo yake. Wanawake wengi hutegemea kuwa wanapokuwa na wapenzi wao watasaidiwa katika matatizo ya kimaisha na migogoro ya kimawazo. Kwa mfano, ushauri juu ya maisha yao, kulindwa na hatari za kimaisha, kusaidiwa katika shida na kuongozwa pale wanapohisi kushindwa kufanya jambo fulani. Kama mwanaume hatamfanyia mpenzi wake hili, atakuwa amekosa sifa za kuteka penzi la mwanamke. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, wanawake wanapenda kubembelezwa. Wanawake hupenda kubembelezwa pale wanapokuwa na huzuni. Wengi wao hawapendi kukaripiwa. Mara nyingi hupenda kuungwa mkono wanapokuwa na misuguano na wengine. Ili mwanaume amteke kimapenzi mwanamke, lazima awe nyuma yake hata kama atakuwa na kosa. Wanawake wengi hupenda kuelimishwa zaidi kuliko kufokewa. Lakini ya tatu ni kwamba kuwa namba moja. Safari ya penzi la mwanamke haishii kwenye kumpata na kumiliki kisha kujisahau kwa kisingizio kuwa umemwoa au umemvisha pete ya uchumba. Ni zaidi ya hapo. Jambo la tatu ambalo wanawake wengi huhitaji kwa mwanaume ni kuwa namba moja au kupendwa. Wanapenda tangulizo mbele katika mapenzi na kusiwepo na mwingine wa kuchukua nafasi yao katika mazungumzo na mapenzi kwa ujumla. Wanawake hawapendi kuitwa majina mabaya, kwa mfano mjinga, malaya au kulinganishwa na wanawake wenzao wabaya. Wanawake jambo hilo huwa hawalipendi. La nne, kuridhishwa kwenye tendo la ndoa. Hii ndio himaya ya wanawake. Hata kama utakuwa na kiwango kikubwa cha mapenzi juu ya mpenzi wako, ukiwa mdhaifu katika tendo la ndoa utayumbishwa na penzi lako. Ni wajibu mwanaume kuhakikisha kuwa unamtosheleza mpenzi wako katika tendo hilo la ndoa. Utundu unahitajika ili kumkata kiu mpenzi wako. Siri nyingine ya tano, mazungumzo. Wanawake wanatajwa kuzungumza maneno 25,000 kwa siku, huku wanaume wakibaki na kiwango cha maneno 5,000 kwa siku. Hivyo wingi huo wa maneno hupenda zaidi kujieleza. Kwa misingi hiyo basi, wakizuiwa wasiongee hujiona kama wanakosa nafasi muhimu ya kueleza mawazo yao. Kama una mpenzi wako, mpe uhuru wa kuzungumza na kumsikiliza bila ya kumkatiza kwa ukali. Wanawake wanavutiwa na nini zaidi kwa wanaume? Hili pia ni swali ambalo lazima tuulizane. Kama mwanaume lazima upate wakati wa kujua unatakiwa kufanya nini kwa ajili ya kulifanya penzi lako lizidi kuchanua. Fanya hivi. Usafi binafsi. Asilimia kubwa ya wanawake wanapenda sana usafi. Ni aglabu sana kukutana na mwanamke asiyejipenda. Ndio maana wanaitwa mapambo ya nyumba au pambo la nyumba. Ni kwa sababu ya hulka yao ya kupenda sana usafi. Mwanamke anavutiwa sana na mwanaume mtanashati. Usafi wako unamfanya ajiamini kuwa na wewe. Hata nyumbani kwako lazima uishi katika nyumba safi. Hata anapokuja kukutembelea anakuta mazingira masafi, kuanzia sebleni hadi chumbani. Anapokukuta katika hali ya usafi, inakuwa rahisi kwake kuanzia hapo ulipoanzia na yeye kuendelea mbele. Mimi nakupa siri mwanaume mwenzangu. Siri nyingine ni kujiamini. Mwanamke anajisikia salama zaidi akiwa na mwanaume ambaye anajiamini, mwenye uwezo wa kutetea hoja zake na kujieleza sawia, sio anayebabaika. Swala msimamo binafsi kwa mwanamke ni kubwa sana kuliko hata kumnunulia manukato. Mathalan, unakuwa naye katika mtoko, angependa kukuona ukiwa katika hali halisi ya maisha yako, usiyeyumbishwa na mwenye kutoa maamuzi yasiyoyumba. Wakati mwingine mwanamke anaweza kukupima hata katika jambo ambalo amekosea yeye. Ataangalia unavyotoa maamuzi yako, lakini pia atafuatilia kuona kama utakuwa mwepesi wa kubadilisha. Anataka kuona msimamo wako muda wote, mwenye kujiamini na mawazo yasiyo na matege wala makengeza. Nyingine ni kujitetea. Kipengele hiki hakina tofauti kubwa sana na kilichopita, lakini hapa ni kwenye upande wa kujitetea zaidi. Wakati unapodai haki yako mbele ya mwanamke wako, Swala la kujitetea linapewa nafasi kubwa sana. Wanawake hawapendi kuwa na wanaume ambao wapo tayari kuonewa. Wanataka wenye uwezo wa kusimama kidete, kuona haki zao hazichukuliwi kirahisi. Hili ni swala la kutetea tu haki yako peke yako kama mwanaume. Inapobidi kusimamia haki ya mwanamke wako, nisieleweke vibaya katika hili, lakini mwanaume imara ni yule ambaye ana nguvu, anafanya mazoezi na ambaye yupo tayari kwa lolote inapowezekana. Uwe na uwezo wa kuzichapa. Ikiwa mtakutana na vibaka au watu wabaya wenye lengo la kuwadhuru au kumdhuru mpenzi wako, mwanaume aliyefiti ni chaguo la wanawake wengi. Si mnyonge, mpole kupitiliza na aliye tayari kuonewa, huyu hana nafasi. Wanawake wanapenda sana wanaume wanaojali, wanawaona wao ni kila kitu na wanatoa kipaumbele kwao. Kama huna tabia hiyo, ujue upo katika nafasi kubwa ya kumkwaza mpenzi wako. Mjali mpenzi wako kwa kila hali. Kumjulia hali kila wakati na kutaka kujua maendeleo yake kutakupa nafasi kubwa sana ya kuendelea kudumu katika mahusiano hai. Ukaribu. Kati ya vitu vinavyowapa ushawishi mkubwa wanawake ni pamoja na kuongeza sana ukaribu. Hapa ni kuwa naye katika mambo mengi mnayofanya kila siku. Ni vizuri kuwasiliana naye mchana ukitaka kujua chakula alichokula siku hiyo, au ikiwezekana mchagulie. Ni mambo madogo madogo sana, lakini anaongeza nakshi nakshi katika mapenzi yako mengi sana ambayo ukiyafanya utakuwa umemsogeza mpenzi wako karibu pasi na kutegemea. Hebu tumia ubunifu wako ili uweze kuteka hisia za mwenza wako. Nyingine ni kumsifia. Wanaume wengi hupuuzia hili, huona kama ni jambo lisilo na maana sana kwao na wenzi wao. Hali hii iko tofauti sana kwa wanawake. Wanawake hupenda zaidi kusifiwa na wanaume zao. Nyingine ni malengo. Wanaume wengi wana ulemavu mmoja, hawapendi kuwashirikisha wanawake katika mambo yao. Wanapenda kufanya mambo yao kwa siri, na wakati mwingine ikilazimika kumwambia mkewe basi kwa mshtuko baada ya kumlisha jambo husika. Hii si sahihi. Dunia ya leo imebadilika rafiki yangu. Inawezekana wazee wa zamani walikuwa sahihi, maana ilikuwa ni swala kununua ng'ombe na kuwaweka katika zizi kwenye kijiji cha jirani, halafu unapa malisho mazuri. Baada ya miaka 2 wanazaliana. Hapo ndipo mwanaume anamweleza mkewe. Siku hizi dunia imebadilika, kuna mambo mengi, kuna swala la hasara katika biashara, utapeli na kadhalika. Mkeo ndio rafiki yako mkubwa kuliko wote, ndio ndugu yako wa karibu zaidi kuliko wote. Yes, mkeo ndio ndugu yako, maana ametengeneza zaidi familia. Mmeshirikiana kuzaa watoto na kujenga maisha pamoja. Yeye anapaswa kujua mambo yako na yeye ndio mtetezi wako namba moja. Mweleze juu ya malengo yako. Wakati mwingine anaweza kusaidia sehemu ambayo hukutarajia. Hata hivyo, kumshirikisha malengo yako kunampa nguvu na nafasi ya kujiona mama katika familia yenu, msaidizi kamili wa nyumba yenu. Nyingine hii hapa ni kipaumbele. Kuna wakati wanawake huwa na mambo yao binafsi kazini au kifamilia. Inawezekana akatatizika katika eneo fulani ambalo kwa namna moja ama nyingine atahitajika usaidizi wako. Ikitokea mkeo akawa katika hali hiyo, msikilize. Mathalan, ana tatizo la kifamilia, amekwambia mmoja wa wazazi wake anaumwa, msaidie. Si lazima kifedha, lakini kuonyesha kujali kwako tu kutampa matumaini kwamba anaishi na mtu sahihi. Acha kupuuza mambo yake, hata yale madogo madogo kama ya mtoto wa dada amerudishwa ada shuleni, msikilize, mshauri panapofaa, na ukiweza kumsaidia hata kifedha katika upande wa pili, hiyo ni bora zaidi. Labda una tatizo binafsi kazini kwako au kifamilia, mshirikishe. Unaweza ukashangaa jambo ambalo labda linaweza ikawa gumu kulifanikisha peke yako, kumshirikisha yeye, unashangaa linaweza likawa jepesi zaidi. Jaribu kumshirikisha mke wako kwa kila jambo. Kipaumbele kwa namna yoyote ile kunaongeza mapenzi zaidi kwa mwanamke. Tendo la ndoa. Hiki ni kipengele nyeti sana kinachohitaji lugha nzuri ya kirafiki kukifafanua. Hakuna siri katika tendo la ndoa, ni moja ya kiwakilishi cha ndoa. Maana hata maandiko yanasema mwanamke ataacha wazazi wake na kwenda kwa mumewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kimsingi tendo la ndoa lina nafasi yake, ni muhimu likaheshimiwa na kutengewa muda maalum wa kufurahia, si papara papara. Kwa bahati mbaya, wanaume si wafuatiliaji sana wa kujua namna ya kuwafurahisha zaidi wake zao. Wenyewe wanajua zenyewe, wanafikiria namna ya kuwakomoa wake zao. Si sahihi. Tendo la ndoa halina maana ya kukomoana. Jenga mazoea ya kufanya maandalizi kamili kabla ya tendo. Sikiliza hisia za mwenzako. Ukiweza kumjulia mke wako katika eneo hili, ni wazi kwamba utazidisha upendo wake kwako, lakini pia atakuwa katika kuta za uaminifu. Akatafute nini nje wakati wewe ndio dokta wake unayempa kila kitu? Jamani, kama kuna jambo nimesahau, utanitafuta kwenye namba 0658 213300, lakini kwa leo yanatosha. Naitwa Deris, asante kwa kunisikiliza. Ungana nami katika grupu la Good Heart Foundation, mengi utajifunza nami. Asante.
Self.